Hii inatokea mkoani Arusha ikiwa ni mwendelezo wa taarifa za mtu aliyepewa jina la Teleza ambaye alisadikika alikuwa akiwabaka kina mama huku akiwa amejipaka mafuta mwili mzima na akikamatwa anakuwa anateleza. Sasa jana tumekuripotia kwamba kamanda wa mkoa wa Arusha Justin Masejo alithibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa ambaye alikamatwa maeneo ya kwa Morombo, lakini moja kwa moja alisema bado upelelezi unaendelea na hakuthibitisha kama ni Teleza ama ni mtu wa namna gani. Alieleza kwamba alimkamata mtu ambaye alieleza umri wake na kueleza kwamba alikamatwa katika mazingira ya kutatanisha. Sasa leo hii tumempigia kamanda wa mkoa wa Arusha Justin Masejo kutuambia kinachoendelea ni kipi, maana Arusha kumekuwa kuna taharuki kubwa sana, watu wakieneza kwamba huyo mtu anayedaiwa kuwa ni Teleza alitoroka katika mazingira ya ajabu katika kituo cha polisi, kwa maana ya mazingira ya kimazingara.
Kamanda, habari asubuhi.
Salama, habari ya saizi?
Salama, unaongea na Korumba, mwandishi wa Global TV.
Ndio Korumba, habari ya kwako?
Salama kamanda, pole na majukumu.
Tuko tunaendelea nayo.
Kamanda, kuna taarifa ambayo nilikuwa napenda kupata uhakika wake, maana imekuwa kama uvumi.
Ndio.
Inadaiwa yule mtu ambaye alikamatwa maeneo ya Murieti, ambao watu wengi wao walisadiki kwamba ni Teleza, alitoroka jana majira ya jioni. Sijui kama zina ukweli hizo taarifa.
Hapana, hatuna taarifa hizo za utoro. Hatuna taarifa, inaweza ikawa ni uvumi.
Inaweza ikawa ni uvumi.
Ni uvumi, sio inaweza ikawa ni itakuwa ni uvumi unless kama kuna utoro wa mahabusu mwingine, lakini hakuna utoro wa mahabusu yote kwetu hapa.
Okay, na tuondoke na taarifa ipi kwamba watu wote hasa yule aliyekamatwa maeneo ya kwa Morombo bado yuko kituoni, na kama yupo kituoni hadi sasa hivi ni hatua gani ambazo zimeendelea dhidi yake?
Bado anaendelea kuhojiwa. Siwezi nikasema sasa hivi tumemhifadhi kituo gani, lakini kimsingi bado anaendelea kuhojiwa.
Okay.
Ndio.
Na tunawaondoaje watu hofu wanaozusha kwamba labda huenda ametoroka kwa sababu anaweza kaleta taharuki kwenye jamii? Unawaambiaje watu kama hao?
Nipende kuambia tu kwamba watumie vyombo kama hivyo vya kwenu ambavyo mara nyingi ni vya uhakika zaidi, kwamba yule mtu yupo na I mean kuna mtu tumemkamata kwa tuhuma hizo, maana siwezi nikasema ni direct, lakini tumemkamata kwa tuhuma hizo, bado tunaendelea kufanya mahojiano naye.
Asante sana kamanda kwa taarifa hii.
Asante, nashukuru.
Kutokea mkoani Arusha ni mwandishi msomi Korumba na Skole Babas, na hiyo ndio taarifa rasmi ya jeshi la polisi juu ya kukamatwa au kuendelea kushikiliwa kwa mtu ambaye anadhaniwa kwamba ni Teleza, huku kamanda akieleza kwamba mahojiano na upelelezi dhidi yake ukiwa unaendelea. Endelea kuifuatilia Global TV, subscribe, like, lakini unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Korumba Le Babas. Kwa heri.